Baba, usitake nikafungua huu mdomo wangu ukaona kama vile sina adabu. Yaani mimba nibebe mimi, mtoto kwangu mimi, alafu maamuzi ulete wewe. Inawezekanaje hii? Na kama kubwa unataka maamuzi, beba mimba yako ndio iletee maamuzi, lakini sio mimba yangu mimi. Sitosikiliza tena ngonjera zako kuanzia sasa. Nitaishi na yule kijana kama mume wangu na nitamlinda yeye pamoja na mwanangu. Nitahakikisha hatadhurika kwa kitu chochote kile. Na isi umenielewa.
Oh, la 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 la, kipesile we kipesile, kipesile we kipesile, kipesile oh kipesile, naleta kipesile wewe, kipesile oh kipesile wewe, kipesile oh kipesile, kipesile oh kipesile wewe, naleta mabala, naleta mabala.
We vipi?
Kaka, naonekana una mawazo mengi kichwani. Maana nimekuona nikakunyatia na hata hujashtuka mpaka nimefikia hatua ya kukugusa yani.
Hivi wewe mwanangu, kwa nini ujihurumie wewe? Yaani wewe unajijua kabisa una matatizo. Unajua kabisa humu ndani zimechanganyika, ni moja haikai, mbili inatikisika. Sasa kwa nini unashindwa kujipambania ndugu yangu? Uende hospitali wakakuchunguze kabla tatizo hilo halijawa kubwa. Alafu eti unahangaika unataka kuja kwangu ili uje kuniletea matatizo au? Umesikia pale Milembe? Oya, sikia babu, wewe achana na mimi mwanangu. Hebu achana na maisha yangu. Mimi nimeshakushtukia wewe una shida gani?
Ah, kaka Gozi. Gozi Gwaiman. Wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu na unanijua vizuri. Tumesoma wote kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba. Na mimi na wewe tulikuwa watu wa karibu sana. Kwenu unapajua na kwetu unapajua. Hiki kitu sijakuelewa kabisa yani. Nakumbuka kwamba usifikirie kwa namna yote kunikataa nisiishi na wewe. Kwa sababu unajua kama nilivyokuambia wewe ni rafiki yangu wa karibu sana. Na tulikuwa tukiwa pamoja muda mrefu shuleni. Muda mwingine mimi nilikuwa nakuja na maembe, wewe unakuja na chumvi. Tunakuwa kwa pamoja. Sasa hivi unapoanza kunianzishia vitu vingine, unaanza kuniambia sijui mimi nimekueje, sijui nimekueje. Kama sehemu ya kunikataa nisiishi kwako, unakuwa unanikosea kaka. Wewe ni rafiki yangu. Basi kumbuka hata wema kidogo ambao nishawahi kukufanyia. Kipindi tukifanya mtihani wetu wa mwisho wa darasa la saba. Kaka, ulikuwa umekosa majibu pale. Mimi nikakufunulia ukagerezea. Sema tu ndio hivyo, bahati mbaya tukafeli wote.
Kipesile oh, kipesile wewe, naleta mabala.
Lakini huo ni wema wangu ambao nilishai kukufanyia. Kumbuka hilo kaka.
Unawezaje kupokea mtu ambaye humjui? Sawa, tuseme ni rafiki yako, lakini mjaonana miaka mingi sana, afu leo anakupigia simu from nowhere, anakwambia kuja kuishi kwako, na unampokea tu kila slice. Utajuaje kama alibadilika? Hapo katikati aliumwa kichaa, wewe unapokea pokea tu watu. Ona sasa ndio kilichotokea hapa. Kaja hapa kichaa chake kimeanza kumpanda, kaenda kukimbia kuokota makopo. Utakuja kuishi na vichaa. Muone kwanza, unakuwa utumie akili. Ni ndevu ile.
Kweli wewe umechanganyikiwa ndugu yangu. Wewe sio mzima. Wewe ni kichaa.
Halima, kwani unaenda wapi? Na umemfanya nini yule mzee? Maana kuna maneno ameniambia hata sijaelewa. Naonekana ni mtu mwenye uchungu sana.
Dona, yule mzee ni mshenzi. Tena mshenzi kabisa. Nimemfuata kwa uzuri tena kwa upole na kwa utaratibu kabisa. Nilienda kumueleza jinsi ninavyojisikia kuhusu mimba yangu na yule mwanaume ambaye aliniweka ujauzito. Lakini cha ajabu, yeye akaanza kuongea mambo ya ajabu kabisa, hata sikumuelewa. Ananiambia, "Oh, kuhusu mimba yako mimi ndo nitashughulikia." Nikamwambia, baba, utashughulikia kivipi? Maana mimi ndo mwenye hii mimba na tayari mwenyewe nimeelezea kuwa na yule kijana nioe, ndio nataka kuwa na mimi na maisha yangu. Mara akaanza kunipromoshia mitusi. Na mimi nikaona kama anataka kunizoea, na mimi nikamtukana. Nilipomtukana mimi nikatoka zangu nduki. Nikaenda zangu dispensary nikaosha kidonda changu, ndio mimi naondoka zangu. Naenda zangu mjini kuongea na yule kijana. Tuangalie namna gani tutakavyoweza kuishi pamoja.
Lakini Halima, yani kiukweli, kiubinadamu, sio kitu kizuri hicho ulichokifanya. Sio vizuri kumtukana baba yako, tena baba yako mzazi. Eh? Mimi nimemkuta amekaa pale akiwa na huzuni kubwa sana. Na kuna maneno ameniambia. Unajua hadi nashindwa kuyaongea mbele yako Halima. Lakini Halima, mbona unakuwa hivyo wewe? Mbona unashindwa kumheshimu babako hata kidogo tu? Mbona unakuwa mtovu wa nidhamu Halima? Eh? Yaani nafasi ambayo upo nayo wewe, mimi natamani kuwa nayo. Eh? Babako yupo karibu pale. Ukilala ukiamka babako unamuona. Mimi babangu yupo mbali na natamani babangu angekuwa karibu, angekuwa ananipa baadhi ya miongozo. Eh? Mbona unakuwa hivyo Halima?
Hebu acha kuniambia maneno ambayo hana mbele wala nyuma. Unajua kabisa sasa hivi ndoa zilivyokuwa ngumu Dona. Na mtu unapopata ndio hapo inabidi upashikilie tena kwa makini zaidi. Sasa mimi nimempata huyu kijana tena kajilengesha tu kanitia mimba mwenyewe kwa bahati mbaya. Nataka nikajipeleke kwake, anioe kabisa. Aye mume wangu ni mzee na watoto wengine. Sasa wewe na huyo mzee wako huyo ambaye sio hata na akili, mnataka eti kunizuia. Nyinyi kina nani hasa?
Gozi, mimi sijakuelewa. Yaani sijaelewa unamaanisha nini kuniambia kwamba mimi ni kichaa. Mimi niko sawa kaka, mimi ni mzima. Na nadhani tuachane na haya mambo mengine. Turudi pale kwenye ajenda yetu kuu. Wewe ulikuwa tayari ushanipokea na ushakubali kwamba niishi kwako kwa muda, wakati nikiweka mambo yangu sawa, wale ndugu zangu waondoke. Na umenipeleka vizuri tu hadi nyumbani kwako. Sema tu labda unashangaa kwa nini mimi nimekimbia. Ni kwa sababu pale nimemkuta yule mtoto. Yule mtoto naweza nikasema kwamba ni adui yangu, kwa sababu yeye na mama yake wananidai hela. Sasa nilipomuona yuko pale nikajua labda amejua kwamba nimekuja huku ndo kanifuata pale kunidai. Ndio maana nikaamua nikimbie kwa muda ili baadaye nirudi. Ndio kitu ambacho nimekifanya, nilikuwa nimejificha huku ili baadaye giza likiingia ndo nije pale kwako. Kwa labda kama kuna mambo mengine kakwambia kwamba sijui mimi nimekueje, nikoje, usimsikilize kaka. Hilo ni adui yangu.
Wewe sikiliza nikwambie wewe. Mimi nafahamu kila kitu kinachoendelea. Yule dogo amenieleza kila kitu kwamba wewe akili zako sio nzuri. Yaani kuna muda zinakuja, kuna muda zinaondoka. Yaani kama vile maji kubwa maji kujaa. Wewe minara yako haijakaa sawa sawa. Sasa iko unachokitaka iko eti kwamba uje kwangu pale ili univurugie mfumo wa maisha yangu, uniharibie vitu pale, hicho kitu hakiwezekani. Cha kufanya wewe inabidi ujipambanie. Nenda kawatafutie madaktari wa akili wa kupambania afya yako, lakini sio wewe kuja kwangu. Nafikiri utakuwa umenielewa. Alafu wewe unasema kwamba eti una uadui na yule mtoto. Hivi baba kama wewe inawezekana vipi jamani uwe na uadui na yule mtoto kama sio kichaa? Wewe unataka kuichezea akili yangu eh? Unataka uje pale ili na mimi uniambukize ukichaa wote tuwe mataira. Oya babu, haiwezekani. Tafuta dokta akakutibia na sio kuja kwangu.
Gozi, Gozi, nisikize basi. Au mpaka nipige magoti ndio ujue kwamba niko kwenye shida kweli. Nahitaji msaada wako. Maana nimekuelezea yote tuliyofanya shuleni pamoja, hata hutaki kunielewa. Kaka, mimi ni mzima. Yaani kama yule mtoto kakwambia kwamba mimi ni kichaa kudanganya. Mimi niko fiti kaka. Au labda nikuhesabie namba 1 mpaka 10 ndio ujue kwamba mimi niko sawa. Eh?
Sikia. Begi lako lipo kwa yule mtoto. Kwa kuwa unafahamiana naye vizuri, mimi nafikiri utamalizana naye. Kwa heri. Asante sana.
Kipesile. Mtoto mshenzi huyo.
Dona, wewe ni mwanamke mwenzangu. Na unaelewa fika sasa hivi ndoa zilivyokuwa ngumu. Hakuna muoaji. Watu wanachezea tu kama vile nilivyokuambia mara ya kwanza. Vijana tu wanakuchezea na kukuacha. Wewe mwenyewe hapo ulipo unatamani sana ndoa, mtu akustiri tu na kwako. Lakini wapi? Bado hujapata hiyo bahati. Na labda nikuibie tu siri Dona. Nimehangaika sana mimi kutafuta mtu wa kunioa au kunistiri tu niondoke na masimango yule mzee pale nyumbani. Lakini wapi? Na kuna muda mpaka nikopo nadiriki kuitegesha kwa wanaume zile siku zangu za hatari ili anipe mimba tu kwa makusudi anioe kwa lazima. Lakini wapi? Ndio kwanza kupo anikimbia na kuruka viunzi. Sasa hivi haitokeza huyu kijana ameniweka mimba, inabidi nimng'ang'anie, nimshikilie. Siwezi kuiacha hii nafasi Dona. Nyinyi ndio kwanza mnaongea, oh niache niache. Sasa niache nini jamani Dona? Niacheni basi mimi nikae na maisha yangu. Eh? Kwa nini mnanifanyia hivyo? Ndio mnanichanganya sana. Ah!
Alima. Alima. We Alima. Mimi ninachokushauri, ungerudi tu nyumbani ndugu yangu. Maana babako ameniambia hivi, hiyo safari unayokwenda kinamna yoyote ile hauwezi kufanikiwa kufika. Bora ungerudi tu.
Aende huko na pala lake. Hii safari yangu naenda. Nafika salama usalimini. Na kama mlikuwa mmetegeshea ajali, mmeula achuya kwa sababu sina hata nauli. Natembea kwa mguu poli kwa poli mpaka nitafika ninapoenda.
Oh, yeah. Oh. Unavunja imani za watu, umezwa balaa, mikosi, dhoruba, unanyanyasa watu, wewe una nini? Yani huna huruma katu, fitina unagombanisha mpaka ndugu, una nini wewe? Umejawa kiburi, huna stara, uso na aibu, jeuri, kila kitu najifanya nacho, ujalizo na jibu. Hii dunia imebeba siri nzito ndani, wengine wanalia, wengine wanacheka, wapo furani, mimi navumilia, najua mapito teshani, nazidisha dua nyingi kwa Mungu, atanipa na mimi.
Iyo mideni, mideni ndo inafanya na kesha lokesheni. Afande niache, che, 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 niacheni, nipe namba pesa yenu nitawatumieni. Uwimbo wa Zuchu na Pateni mzuri na upenda, kila mtu anauimba. Na mimi nikaona nisipitwe. Sasa hapa nimeshajitengeneza, nimekuwa kama Zuchu. Ngoja nikamwambia Nkomaiti naye ajitengeneze awe kama afande, tukafanye challenge. Ngoja nikamwambie. Hii bigi naenda nayo wapi? Nikienda nayo kule Nkomaiti akiona ataniomba. Ngoja niibandike ukutani, nitaila kesho. Lakini hapa Nkomaiti anapendaga sana kupita, ataiona. Ngoja niifiche huko juu asiione. Naeka hapa. Afande legeze kamba ili niweze kukupanga afande, au niwe wako mchumba. Mchumba wa afande anaondoka. Anko Maiti.
Kipesile, we kipesile, kipesile, kipesile wewe, kipesile wewe, kipesile, kipesile wewe, naleta mabala, naleta mabala, naleta mabala, we naleta mabala.